Oya, mambo vipi, mambo vipi? Remember, this is zablonloyshow. Zablonloyshow, the best show in Bahrain and Middle East. Or Zablon or Arusha Online Radio, the best radio on internet right now. On this beautiful day, I request you to subscribe in 1, 2, 3, 4, 5. So, leo nakuletea story moja mzuri sana. Ni update tu, update tu. Nataka nigotee washikaji zangu wote, yani washikaji zangu wote walioko hapa Middle East kuanzia Bahrain. Namgotea Bigi, brother yake JJ, namgotea MC Timo, MC Kobole, DJ Timo, DJ Dan, DJ Whiskey, eh? DJ Nesto, DJ Jeff, DJ Def, eh? Ma DJ wote ambao mnacheza Wakanda nimewagotea sana. And then for those people who are in TikTok, you didn't subscribe still to my YouTube channel, please go on my TikTok, on the edit file there, you'll find TikTok but YouTube button, press it, go subscribe, subscribe, subscribe. Sasa unajua ni nini? Maisha lazima tuletane update. Na hizi ni update tu. Inavyoonekana maybe Ruto will take the fifth. It's not bad. I'm just saying Wajackoyah might run up and Baba third. Kuna watu watanichukia, but that's the reality. You swallow it or you don't swallow it, but that's the reality. But at the same time, kuna watu wanafanya kazi nzuri sana pale TikTok kama jamaa anaitwa Bena wa Malines. Bena wa Malines ni jamaa ambaye anakuchekesha na kucheka na kuongea kwake kule paki Kamba. Anaongea Kikamba lakini anachekesha. And then another one ni kwamba kwa sasa wanavyosema Waswahili, maswaiba huwa hawaachani. Chipukizi na Katelo wamerudiana, ni marafiki tena kama kawaida. Kwa hiyo we hope for good soon to be from that side of Chipukizi and Katelo. And then na pengine kama hujajua, kuna majamaa wanatetea sana dada zetu walioko Saudia, Kuwait, Bahrain na Qatar, UAE. Mmoja wao anaitwa Kamati ya Rochafu o Rashid, na kwa sasa anajiita Favor ya Mungu. Favor ya Mungu hapo TikTok. Kama una time, go watch his TikTok videos, like his page, subscribe to his YouTube channel, and let's do good for our fellow Africans who are doing best for our sister in Middle East. At the same time, kuna jamaa anajiita David Olomitu au chairman wa Gulf ako pale Dubai. And then kuna jamaa anajiita nani tena pale? Kuna jamaa anajiita Patom Pole. Nenda pale subscribe kwa hapa jamaa, ni watu ambao wanatetea sana haki za dada zetu hapa Middle East. Na kuna jamaa mwingine anaitwa George Muturi. George Muturi ni pastor evangelist na bado anatetea haki za watu hapa Bahrain, na kwa dada zetu wale wanaokuwa struggle wanapitia sana kwa mikono yao. Na kuna moja tena nilikuwa nataka niongelelee kwamba kama hujui mahali Amore ilipo, Amore 338. Kama hujui mahali ilipo Amore 338, kama umeshafika Adlia, tafuta ilipo Mitco. Ukishafika mahali ilipo Mitco, nenda tu kidogo straight, utapata house. Opposite house kuna El Chapo. El Chapo kuna Amore. And then kama unataka uende safari kwenye hiyo barabara, utaona kuna sehemu yenye house restaurant. Ukimaliza unaenda juu kidogo, chukua on your left, utafika Safari Lounge. Na Safari Lounge inapiga music classic na Amore inapiga all through from Monday to Tuesday, lakini the best one ni Thursday na Sunday. Sunday DJ Timo huwaga anapiga reggae tunes from 8 to 2 o'clock. From 2 o'clock ana mix zingine, lakini reggae it's on Sunday. Kwa hiyo kama unataka catch up on Sunday and you are reggae lovers on Sunday, don't forget to catch up on DJ Timo sessions. And then Safari from 2 o'clock kunakuwaga na music moja mbaya sana pale ambao wanafungua kuanzia 9 to 5. Wanasave chakula cha Kiafrika, chakula moja mzuri sana, na nenda pale jaribu chakula na utaniambia mwenyewe, utarudi hapo upeane feedback. Basi kwa wale watu walioko Saudi na wanasema unataka ukimbie Bahrain kiasi uangalie, nimekupatia location tayari. Ukifika Bahrain Adlia, fika Adlia, Ukishafika Adlia, tafuta ilipo Mitco, ulizia Amor, utafikishwa Amor. Na kwa wale ambao basi mliopo Kenya na unasema unataka uje Middle East, kwa sasa ndio unaweza ukaja, lakini Dubai si option nzuri sana, na kwa Bahrain si pia option nzuri sana kwa sababu wanahitajiki la kiasi zaidi ya Dubai ya kupata visit visa, and then at the same time kupata kazi huku ni kidogo tough, sababu nchi si kubwa sana kama Dubai, lakini ukishapata huku ndio best of the best. Bahrain is the best of the best kutokana na experience nilionayo kutoka Bahrain kwenda Dubai na kurudi tena Bahrain. Na kama basi uko hapa Bahrain na uko na DL ya Kenya, hiyo ni opportunity moja nzuri sana. Nenda kabadilisha DL yako mapema, pata DL ya Bahrain, iweke kwa mfuko. Kuna siku itakusaidia mahali. Unaweza ukapoteza kazi. Ukipoteza kazi nini kinachofanyika? Unaweza ukajitafutia kagari au kapikipiki, ukawa hata talabat driver na familia yako itaendelea kupata kakitu Kenya. Na kwa wale ambao mnadhanishia niliongea politics, si kwa ubaya, ni kwamba tu ndicho kitu kinacho trend kwa sasa, lazima tukiongelee, maisha yaendelee, si ndio? Na kama basi hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe again in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe, subscribe. Na kama basi unataka at least nianze kuleta video calls za watu hapa, nikiwa nakwambia nafanya video saa 3 saa 4, nitakuwa naweka pale TikTok niulize watu, nikifanya video saa 3 saa 4, unaweza ukapiga simu ukagotea mtu kupitia channel hii ya Zablon Loyshow Wakingira. Na Mwenyezi Mungu akubariki na asante sana kwa wale watu wanao subscribe. Naona kila siku siwezi acha kukosa watu wanao subscribe kuanzia 10. Mimi ni nani? Shukran, shukran sana, na Mwenyezi Mungu akubariki na uendelee kufanya kazi nzuri unayofanya, at least ya kusubscribe kwa channel hii ya Zablon Loyshow Wakingira au Zablon Loyshow, ambayo nikigrow na wewe pia una grow. Na kama uko pale Chuga, usisahau mimi bado ni Mchugastan, Chuga bado yuko ndani yangu, kupambana tu ndio Mungu amejali. Sasa hivi niko hapa Middle East, napambana kupitia Middle East. Na lingine, je, kama hujasali kumbuka usali, sababu kusali kunabadilisha mambo. Prayer change things. Prayer change things. Mimi nilipotoka ni maombi na nilipo bado ni maombi. Kwa hiyo kumbuka, maombi huwa yanabadilisha kitu na kuwa mtu mwenye kusikiliza Mungu anavyokupatia muda wa kuongea, si ndio? Anapoongea na wewe, sababu si kwamba Mungu anaongea na wewe straight, lakini kuna jinsi tu unajua kwamba hapa ni Mwenyezi Mungu, na basi uwe obedient na usikilize, si ndio? Asante sana sababu leo nimeupatia maneno mzuri mzuri sana. May God bless.